Mimi binafsi naelekeza jamii kwamba sio mtu kuwa na ulemavu tukamchukulia kwenye jamii tukamtenga, tukaona kwamba afanye hayuko msaada na jamii.
Ulemavu sio ugonjwa. Ukiwa mlemavu wa kiungo, akili zako zikafanya kazi, unao uwezo wa kufanya kazi na wewe uweze kufanya kazi. Jitafutie kipato kwa njia halali.
Sasa hapo unanyoosha tu moja kwa moja. Ukishanyoosha mbele yako, mtaa wa kwanza umeingia kushoto, basi ndio huo unaofuata. Ukikunja tu kulia kwako utawakuta mafundi wanashona shona, mlango wa pili ndio hapo. Kabla sijapoteza macho, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 6, nilikuwa nasumbuliwa sana na kichwa. Wakati mwingine nakosa usingizi usiku na mchana. Nikawa naelekea sasa hospitali kwenda kupata matibabu. Nimeanza Temeke, kenda Mnazi Mmoja, lakini sikufanikiwa. Nilienda hospitali moja Lions Club, ndo wakanigundua kama na tatizo katika mishipa yangu ya macho. Wakanipeleka Muhimbili, wakaniambia, mheshimiwa, kama ungewahi basi sisi tungetatua hili tatizo, lakini sasa hivi tukikufanyia operation utapata usingizi, kichwa kiumi na mwili wako utakuwa kama kawaida, lakini utakuwa uoni. Baada ya kuingia katika hali ya kutokuona, ndani ya siku kama 5 hivi, alitokea dokta mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, anaitwa Alexander, yeye ni raia wa Kirusi. Kidogo alikuwa anajua Kiswahili Swahili kidogo kidogo. Kwa hiyo alivyokuja akaniuliza, sasa rafiki yangu utafanya kazi gani ukishatoka hapa? Nikamwambia mimi kusema kweli siwezi nikajua nikitoka hapa nitafanya kazi gani mpaka afya yangu imarike. Akaniambia sawa. Akaniambia mimi nataka nikufundishe kushona ukiwa katika hali ya kutokuona. Nikamwambia kama inawezekana mimi niko tayari kuipokea hiyo zawadi kwa mikono miwili ili iweze kuleta tija ndani ya familia yangu. Hapo navalia mkanda.
Hapo navalia mkanda.
Hapa nasema 32 hapa. 32. Au nataka ishuke chini hapa.
Hapo hapo hiyo don't touch hiyo Michael Jackson hiyo.
Hapa. Don't touch my shoes.
Don't touch my shoes.
Nawezaje sasa kumpima mtu? Nikanunua tepu, nikatafuta njia ya kuweza mimi kuisoma tepu kiurahisi. Ndio nikatengeneza vitu kama hivi hapa. Nikiwa nikishika hivi najua hapa 1 2 3 4 5, najua mpaka 60. Ndio hii hapo.
Tumemaliza.
14 tumemaliza.
Kweli sisi hata wana Kibonde Maji kuna sehemu nyingi tunazomtumia kutusaidia kwenye mambo mbalimbali. Sisi kwa jamii yetu tunamchukulia kwanza ni mshauri mzuri wa eneo letu tunaishi nalo.
Maana ukitaka kujua nyumba yako mzima inyeshe mvua.
Ndio.
Sababu unaweza ukajenga mapema, alafu baadaye ikishanyesha mvua unakuta matokeo yake tena baadaye nini? Mara ukuta umedondoka.
Kuna kushoto pale kama unaenda kwa Ngaloka pale.
Bebe. Pale naye imedondoka ukuta.
Kuna ukuta umeanguka pale.
Tena asiye amekula hasara yule. Sikuna wateja, mateja ukipita utawakuta wamekaa pale. Sawa basi, ngoja waone. Ngoja waone kwa utapotoka tapita kwa.
Haya. Mimi huwa natumia vidole. Vidole vyangu ndio vitaniongoza kupata raundi ya kwapa ya mkono. Mfano hapa nimeweka hapa na kunja hapa nipate hii. Maana hapa sasa niko tayari kwa ajili ya kwenda kushona. Nilikuwa natumia sana kumtuma mtu aweze kunitungia uzi kwenye sindano. Sina mtu na mimi nataka kushona, nafanyeje? Nikatafuta kitu kinachoitwa manila. Basi natumbukiza kwenye tundu ya sindano, unaingia, ukishafika mwisho nachukua uzi naingiza hapa, nikivuta ushaingia kwenye tundu ya sindano.
Nilikuwa na mke wangu. Kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo, akaniambia bwana, mimi tena kuishi na wewe itakuwa basi. Nikamwambia haina shida, nikampa talaka yake akaondoka. Baada ya kukaa ndani ya mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, nikawa na hamu sasa na mimi niwe na mke. Ndio nikaoa mke wangu. Baada ya kumuoa mke wangu, nilimwambia mama mkwe, mimi nahitaji nipate cherehani ili niweze kujiendeleza na fani hiyo niliyofundishwa. Mama mkwe kidogo alishangaa kwa sababu hajawahi kuona asiyeona akawa anashona. Hii cherehani ninayotumia hapa hii ndiyo alioninunulia mama mkwe.
Mzee Nyangalio mimi namfahamu toka mwaka 2007. Kwa bahati nzuri mzee Nyangalio nimefanya naye kazi katika Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa kama katibu wa tawi, yeye mjumbe wa kamati ya siasa.
Mkono Salamu alaykum. Salama kwema. Mambo zaidi. Salama kwema kabisa. Kuna kikao ambacho mimi nakihitaji cha kwenu.
Kwa hiyo jamii naishauri kwamba wasimchukulie mtu mwenye ulemavu tukamtenga tukaona kwamba hafai kusaidia msaada na yote. Kwa hiyo naomba ambao wenye ulemavu tuwachukulie kama watu ambao wenye kukaa kuambua kitu kusaidia kwenye jamii.
Hii fani ya ushonaji sio ya kwangu peke yangu tu. Kwa wasioona hakuna sera ya kufundishwa kushona. Kiu changu hasa kikubwa, kiu kilikuwa ni kuweza kuwawezesha, kuwafundisha wasioona wengine ili kusudi na wao wawe kama Nyangalio. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu baada ya hapo. Habibu, hapa kidogo narekebisha hapa kwa sababu mashine yake kuna bolti imelegea. Mimi kuanzisha darasa lile pale, lengo na madhumuni kuwaondoa barabarani wasioona. Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais mahali popote alipo asikie salamu hizi, nahitaji aniletee vipimo au anipe nafasi niende nikampime yeye mwenyewe ili kusudi nimshonee shati moja la ubunifu, ili akivaa aseme nimeshonewa na fundi asiyeona, amezaliwa hapa pa Tanzania, amekulia hapa pa Tanzania, amejifundisha hapa pa Tanzania na sasa hivi anaweza akashona vitu kama hivi. Hiyo ndio kiu changu kikubwa sana. Neno langu la mwisho ni hilo.